Katika ushirika tunasema kwamba elimu, mafunzo kwa wanachama wetu ni muhimu sana, sio kwa viongozi tu. Viongozi ni muhimu, watendaji ni muhimu, lakini wanachama zaidi ni muhimu zaidi, kwa sababu wao ndio wanaopitisha maamuzi. Sasa wasije wakapitisha maamuzi wasioyaelewa. Ni lazima tuwajengee uwezo, tuwajengee uelewa ili wajue wanachokifanya au kwa nini wao ni wanachama wa chama cha ushirika na nini ambacho wanapaswa kukifanya kama mwanachama, haki zake, wajibu wake, lakini hata katika usimamizi wa chama chake, kwa sababu tunachoamini kwamba mwanachama huyu kesho huyu huyu ndio kiongozi wa baadaye. Sasa kama hujamjengea uwezo mwanzoni, huko baadaye akapata bahati ya kuchaguliwa kuwa kiongozi alafu ndo akajifunzie kule, hapana, ni lazima awe na uelewa tangu awali ili asiwe ambaye anapinda pinda. Natumai kwamba hamtayaacha kwenye ukumbi huu, bali mtakuwa ni wenye kwenda nayo ili muwe mabalozi wazuri wa chama chetu cha ushirika na kuwaelewesha wengine, hata kama baadaye na wenyewe wanayo fursa ya kuja kupata mafunzo, lakini aliyetangulia kupata lazima amwelekeze ambaye huyo mwenzake, ili asije akaona ni vitu vigeni sana. Hilo mtakuwa mmekisaidia sana chama. Ni wasifu Bandarini SACCOS, msijione ni wadogo sana. Kwenye vyama ambavyo navijivunia kwenye mkoa wangu vinavyonitoa kimasomaso ni Bandarini SACCOS katika nyanja zote. Na wote mnafahamu kuna, kama nilivyotangulia kusema kuna vyama viwili, lakini Bandarini SACCOS the best, kwa sababu hakuna mwaka waliovusha bila kukaguliwa. Wamekuwa wakikaguliwa, wamekuwa wakifanya mikutano mkuu. Mimi naongea kama msimamizi, ni wimbi moja baya sana mkitumbukia huko. Tuendelee na huu utaratibu wetu kwamba kila mwaka tuweze kukaguliwa.